Wanaharibika kutokana
Wala shushikeni hapo, mnawekea vikombe hapo vya nini? Mnawekea nini vikombe? Vice hausikiki Vice. Wala nashusha. Sasa mnapaa hapo juu tena mnaweka vikombe, si ni upumbavu. Vice, unasikika hapo chini jamani? Ama sisikiki? Niambiwe kabisa kama nasikika. Eh. Okay.
unanipata?
Eh, nakupata.
Unakuta sasa kama viwanda vile ndo vinasaidia vijana ambao hata elimu zao sio za juu, wanakuwa wanachukuliwa kwa wingi, maana kiwanda utakuta inachukua hata watu zaidi ya 800 na ni wakuta ni elimu wa chini kabisa. Kwa hiyo unakuta hata huku mtaani vijana wanakuwa hawapo, lakini sasa kama viwanda hamna, serikalini hawatoi ajira na hata kusaidia watu wajiajiri wenyewe inakuwa ni ngumu. Ndio maana mambo yanakuwa yanaharibika, yanakuwa ovyo. Lakini serikali ikijali wananchi wake inakuwa vizuri, maana ukiangalia hata nchi yetu nanilii faida ambao uchumi ambao unao, ukisema viongozi uzingatie vizuri, una uwezo wa kusaidia vijana wote, kwa sababu nchi ina hela sana, na unaweza kusaidia vijana na bado wakabaki kula wao wanazotaka kula na bado na zikatosha tu vizuri, lakini wao wamezidi kuwa binafsi, wanashindwa kuangalia na wachini, ndio maana hali inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo watakuwa angalie na chini, sio kwamba unachukua chupa unaziba katikati unajaza juu inamwagika, na wakati ukijaza chini itapanda mpaka juu itamwagika. Kwa hiyo hizo za kumwagika ndo za nyie viongozi, lakini unatakiwa uanze kujaza chini ili kutosheke vizuri. Lakini ukikaza hivyo inakuwa sio sawa, na inafika kweli mahali watu wanachoka, wataweza kuona hivyo wanaongea wanaongea wanaongea, lakini itafika mahali watu wataamua sasa, kama ni mbaya acha iwe mbaya, kwa sababu watu wanachoka. Kwa hiyo inakuwa ndio hayo.
Asante, asante kakaangu Vice. Nashukuru sana kwa mawaidha yako mazuri ya 7/7 jamani, 7/7 ya maandamano yapo, ila kwa muda huu vijana ambao unanisikiliza, kijana mwenzangu, tengeneza kundi lako, watatu wawili, sio lazima mko hata 10, hapana, mnaelewana. Leo tunachoma mahali fulani, tunachoma mahali fulani, nyumba ya mwenyekiti wa CCM choma, nyumba wapi? Yaani tunataka wametufikisha hapo wenyewe, wametufikisha wenyewe hapo taharuki ziwepo, choma hata transformer, unaelewa? Choma hata transformer, tuna muda kuomezana wapumbavu. Alibalao, alibalio, fungua mic yako.
Sasa boss, sasa nasema ukisema wachome hivyo mkuu, si wanachoma nani zetu, wanachoma kodi zetu, hiyo inakuwa ni sawa?
Sasa kodi kaka, sikiza, hizo kodi zetu. Nani amshushe huyo? Angeacha ako na adia, mngemwacha kwanza ili tumjibu. Alibalio, unanisikia?
Nakusikia mkuu.
Hauna wewe kwanza umeongea vizuri. Ni kodi zetu sawa. Wale uawa tarehe 29 ya kina nani? Si ni wa Tanzania?
Ndio,
Na unakiri kwamba askari waliuawa Tanzania, wale vijana, unakiri kwamba waliuawa na askari?
ndio.
Wow, uko na akili sana. Ndio ningekupiga bonge la nondo hapa chini. Ningekupiga bonge. Sasa nimefurahi sana. Sasa sikiza kaka. Kwa sababu hao watu hawapendi amani na hawapendi, yani tukiambia kwamba jamani, moja mtu sikilize, hawataki kutusikiliza. Sawa? Tunatumia njia mbadala. Unaelewa? Kwa sababu tu mwenyewe unaelewa, au unaelewa mazezeta au mapolisi ni mazezeta ni majinga. Sio kwamba uelewi kaka, hilo unalielewa kabisa. Unajua kabisa ni majinga. Yaani ni majinga maongeza majinga. Haya tufanyeje? Tufanyeje?
Katika kufanya maana yake mwisho wa yote ukiharibu tutakuwa tunaharibu ni nchi yetu na kodi hizo ni zetu na bado hivyo vitu vinatusaidia sisi.
Sasa
Kwa hiyo hata akija kuchukua chama kingine akaingia mtu yoyote mwingine, ina maana tunairudisha nyuma nchi. Tufanye utaratibu ambao, yani kama utazua utaratibu ambao hautaharibu ishu ambazo ni za huduma za jamii, inakuwa sio. Mimi ushauri wangu.
umeongea vizuri, lakini wewe unaunga maandamano, unaunga maandamano, unaunga vijana wa Gen Z kwenye maandamano, unaunga mkono.
Mimi I'm not Gen Z. Mimi age yangu mi I'm age go now.
Sisi ni Gen Z, sisi ni Gen Z, na tunakuuliza. Maana sisi vijana, sikiza kaka, sisi vijana na tunajielewa. Unatuunga mkono? Eh?
Ni sehemu kubwa ya kufikisha ujumbe.
Ameshindwa kuongea huyo.
Nini? Kaka, unatuunga mkono ama utuungi mkono?
Nimesema
Huyo ni CCM huyo. CCM huyo.
Amwacha ongee. Amwacha ongee tu. Maana mimi
maandamano yote ya kufikisha message kwa ajili hii kitu kifike sehemu.
Kikao cha maandamano yapigwe nje.
sasa wewe kaka Alibalio, unahisi nini kifanyike kaka? Yaani wewe kwa upande wako unaona sisi tufanye nini yani? Yaani unaona kama sisi tufanye nini ama ukiwemo hata wewe?
Eh? Okay. Hope, fungua mic yako.
Nakusikia kiongozi.
Endelea, natoka dakika moja, endelea na kusikiliza.
Mi naungana na nyie tu hapo kuhusu hilo swala, ila inatakiwa tutengeneze mbinu nzuri ambazo zitawafikia watu wengi. Sijajua sasa hapo kama umenielewa.
Sasa endelea kuongea kidogo, ongea na vijana hapo, ongea na watu, maana nataka nitoke kidogo ninunue data za simu alafu nirudi. Sawa? Wewe endelea kidogo kuongea hapo. Narudi.
Hapo.
Beria sijui na hapo hapo ama mkurudi nyumbani. Yaani tunakichomea hapo, tunachomea hapo hapo. Tunakioshea hapo hapo. Chochote unapata nacho choma. Unaelewa? Yaani chochote ambacho wakituzuia tu. Ila tu wakituzuia. Ila kama hawajatuzuia, watu wache tuandamane kwa amani. Ila wakijaribu kutuvuruga, hatutaelewana nao. Si kama naeleweka hapo? Hatutaelewana nao. Na hatuwezi elewana nao hata kidogo. Umeelewa? Hatuwezi elewana nao hata kidogo. Kwa hiyo 7/7 tunarudi kudai mila ndugu zetu. Ile ripoti ni ya Samia mwenyewe alisema hiyo ripoti ni ripoti yangu mimi, sio ripoti ya nini, ripoti ya Samia ile ya Jaji Chande. Kwa hiyo sio ya watu, sio ripoti ambayo ilikuwa ni ripoti ya kumsafisha Samia. Ndio maana nasema kwamba ripoti ni ya kwangu. Naelewa? Sasa ndugu zangu, tuungane 7/7. Alafu pia anzeni kuambia Wazanzibari waanze kuhama. Anzeni kuambia Wazanzibari waanze kuhama. Unaona? Waanze kutoka kwenye nchi yetu. Hivyo ndivyo tutakavyoweza kulikomboa taifa letu kutoka kwenye mikono haramu ya Samia. Wazanzibar waanze kubeba virago. Waanze kujiondoa kwenye nchi yetu. Unaelewa sijui nao? Tumechoka. Wewe kama hujachoka juu yako. Mimi hapa nipo. Hata kuvua nguo nitembee uchi sina shida. Mimi hata naweza tembea uchi kwa sasa hivi. Tena nitembee tena 7/7 mimi natembea uchi kabisa. Uchi wa mnyama wanangu. Sasa uniue kabisa nikiwa uchi. Nitatembea uchi 7/7 uchi. Unaelewa? Nchi yetu au kifo nitatembea 7/7 uchi. Uchi wa mnyama. Kinachokuwa ngoja ikiwa usiku. Nitaingia barabarani, tena nitakuwa Dar es Salaam. Maandamano yangu mimi naanzia Dar es Salaam, navua nguo zote. Nasema 7/7. Free Tanganyika. Free Tanganyika. Free Tanganyika. Yaani mra hata kubali mra. Hata ngoja nipandishe mpumbavu. Kuna tapo kupandisha. Unaelewa? Sasa mimi 7/7 nitakuwepo road na nitakuwa Dar es Salaam na nitatembea uchi. Nitakuwa na bendera yangu ya taifa. Nasema jamani, 7/7 nchi yetu au kifo tutashinda. Nchi yetu au kifo tutashinda. Nchi yetu au kifo tutashinda. Watu watupe maandamano yetu ya amani ama tuvurugane. Hivyo hivyo. Mimi nitakuwepo barabarani. Nitakuwepo barabarani 7/7. Tutakuwepo. Ya wewe sawa, si unataka kufira nyewe ufiraji? Sawa. Kwa pandu uone, tuma request uone, si mtanifuata mimi nitawafira. Mafiraji makubwa nyewe matekaji wakubwa. Sawa. Kwa hivyo wewe pumbavu moja, wewe Dogratus, wewe mpumbavu moja, sawa? Mimi sina shida unayofikiria ndugu yangu. Mimi mtu ambaye nina maisha yangu tu tena bongo, maisha ya kishua. Pumbavu moja. Kwanza mimi naweza ulisha uko wenu wote. Sawa. Kwa hivyo mimi nakuja 7/7 road, hilo nimeshaambia wazi. Sasa mtakachofanya hii mimi siwezi wa mute, siwezi block watu hapa chini. Watu kama wanaweza kutukana, watu wema tu wanaweza kutoa. Maana mimi nikianza kuwatusa mtapona. Mimi si mtu mura, mimi siongegi sana bwana. Yaani tunakuja 7/7 nakuja na natembea uchi. Na nitaipambania nchi yangu hadi nalala kaburini. Nipo rudi Dar es Salaam. Tupatane Dar.
Patana da 77 wanangu. Yaani hiyo siku itaumana. Sawa, mimi ni Mkuria wa Kenya, haina shida. Hakuna Mkuria Mkenya kwanza ile ujue hivyo. Sawa, fuatilia historia ya Kuria pumbavu. Fuatilia historia ya Kuria. Naenda saa hizi kwenye mtandao fuatilia historia ya Kuria ndio uanze uje hapo kuongea ujinga hapo. Kwa hivyo mimi 77 nipo na sirudi nyuma, sibabaishi kwa lolote. Tunakuja kama mazombi. Yaani mimi kwenye maisha yangu mimi sina kinachoogopa kaka. Kuhusu kifo, hapa hapa ambapo Jaji Chande ametufikisha hapa, mimi kufa sione kama ni hasara. Sioni. Yaani tunyamaze. Tunyamaze. Sioni. Yaani sioni, tunakuja kama zombi, tunakuja kama ninja. Mizimu iliyochanganyikiwa, mizimu iliyochanganyikiwa. Na I'm telling you. Tumevurugwa. Wametuvuruga wao. Wametuvuruga wao, wametufanya sisi, yani tunakuja. Yaani tunakuja. Na hilo tumeshaweka wazi. Tunakuja. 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 Kama kumbe ni likule lijinga, likule lipumbavu. Sio na makule, kama kuna makule majinga tu. Ili ni kule lipo eti mmevuna nyoko. Yaani lijinga. Nani alioga majitu kama haya? Wakule tuna mashoga. Yaani kuna mkule anatamani mkundu wa mwanaume mwenzake. Yaani kuna mkule anatamani hawa wajitu ni kuuawa tu. Wewe ni mlisha tena mlisha tena mkangi ule mlisha mkangi tena mkangi mkangi tombe kibono keo. Tombe kibono Kenya kwenyu mlisha. Ngucho kutisa mono. Che ake Mungu mento mwe ya kugogwa. Tena mwana mwana mukagoka sitara mugogo Mungu mocha. Tana kugoga ngo tena nywa manyinga ka kumulisha. Numukira to murabo kira ndi mura wangu unenta kuchimibwa. Mwere mukio mwerengera. Pumbavu moyo utakantisa kumulisha. Mlisha nyankundo nyakibono. Tombo muku tombe kibono keo. Notagantisa rumulisha. Tatira na tusoma anche kama musacha uri Mungu mocha. Afu ntebi ni ogotoka. Kuba no mukuru afu Mungu ntebi mugisa kukyore. Mama ukoro bokanyo rumulisha. Notagantisa nyankundo. Notagantisa nyakibono. Tutiro igangote imbaka ni wetu erenge. Nigangote ibi. Na meno manye mbaka sokoro ndagote mbaka sokoro tono manye sokoro weto. Na meno manye na kacha ta amagoro nakagecha ngagasira mura. Wono tumanye ko gusungu tuigore. Tomba kibono keo. Mwisho mukangi wewe mpumbavu moja tano mwisho mukangi uniza tanko gache mtu tubaye na kwa ukibura kiro Mungu muna baba hii. Mwisho acha ni mkule, acha nimpandishe umkuria. Ni anataka aniambie ni mlango gani wanatokea wapi umrisha. Tirano ngo tirano. Tirano mure kama nkuya mno lingano musacho uri tatira kama musacho no wasawa kwa kebona ni kebi. Tatira no sasa obe tusoma anche umurisha. Ule musho takantiza nyakibono. Tombi nkundo yao. Toba maturo gao. Nyamunenke. Tanku ya mno lingano manyere. Tatira no sasa obe nenkoro kiru nyankundo. Mkule mpumbavu ambaye mkule akutuna inkundo yomuntu. Tatira no nkutumiri uko sutire hano supande umbwa. Untebe mugise kukyori ni wenywere enge. Ma Mungu mocha kama togechero kigichure Mungu mocha nkugacha mbakweme nyanku. Nkugacha mnapo hapo ilingera nkugacha mbakoheme. Uneta kutiswa. Kagure sana. Uni unuche kuntisa. Mura. Watatoka hansi hayo. Tatoko hansi hayo. Ngotomeri kwa sigutire si upande. Sio unajifanya mkuli hapo, mkuli gani anatamani sio wakula tutamani matako ya wanaume wenzetu. Sisi wakula tutamani matako ya wanaume wenzetu. Sio wakula tunaga mashoga. Wewe kama ni mkule ni mpumbavu, tena hatuna kule kama nyinyi. Wewe hatuna kule kama sisi, hatuna kwa wanaume mashoga wa kikule hatuna. Mwanaume mzima anatamani mkundo mwanaume mwenzako, pumbavu. Kumbe yani kuna makule hata sidhani kama ni Mkuria. Hakuna Mkuria mjinga. Hatuna Mkuria mjinga. Sisi ile ni kanda ya ile ni kanda ya kijeshi, kanda maalum. Hatuna watu wajinga wajinga. Mkuria gani mpumbavu mmoja unakuja kutukana hapa chini? Hata ngoja nikupige block pumbavu. Ngoja nikupige block moja kali sana. Maana hata hatunaga Mkuria mjinga kama huyo. Sisi hatuna. Kwanza huyu jamani Mzanzibar huyu. Hao ni wale ambao wamekaa mkoa Mara.
Sasa wamejua lugha za Kikuria Kikuria. Sasa wamekuja kutuchanganya hapa. Nyema Zanzibar mmekaa mkoa wa Mara huko. Sasa mmekuja kutuchanganya hapa. Mimi mrasireke naogopa mura. Mimi ni damu baridi. Mimi ni damu baridi mura. Mimi unavyoona hivi. Yani mura mimi nitarekea kwa mura. Mimi mukuri ande tano mukuri ntina muntu muno muntu abacha muntu mutu mura bokiru mura umuringiru munyene kegembe. Ntana kino kobo mura. Unata kama ne banga ndako ya chemba ko heme mura. Nisa kube unata mambo mo ne nabo mura boko tamanu guita. Taburia buhiringira. Taburia ta sira ruburi gustarime. Mura buringira ande tutana kino tukubemberesa mura. Mimi napita na wewe mpumbavu. Inchi mtaiachia. Inchi yetu mtaiachia tu pumbavu. Sasa tunaka kuremba rembo wa kula, tunaka ujinga ujinga wa kisenge. Tunaka msenge usenge kwenye hatuna mashoga kwenye mkoa wetu sisi. Kwa shoga kipata kwa mkoa wetu tunapita naye. Sio kula tuna mashoga. Ni aibu sana mwanaume mwenzako anatamani matako yako. Ni aibu sana.